Hizo shangwe unaziona, hao ni vyombo vya usalama, askari wa kutuliza ghasia maarufu kama AFFU, na wao wanafika eneo hili. Bila shaka ikiwa muda mchache kutoka sasa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atakuwa na wasili, na sasa wananchi wanafurahia na kushangilia wanapoona watu wa kazi walume, wanaona jeshi, wanajeshi wao wa Jeshi la Wananchi Tanzania wakiwasili maeneo haya. Tafasiri sasa shughuli za uokoaji zimepata watu ambao ndio sahihi wa kwenda kuifanya hiyo kazi. Hawa ni wanajeshi wa Jeshi la Wananchi, na wao wakiwa wamefika maeneo haya wanakwenda kushuhudia ni nini ambacho kinakwenda kutokea maeneo haya. Mtazamaji wa Power Media, jeshi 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 jeshi. Unaweza kushuhudia jengo lilivyolala mbavu, jengo ambalo limechukua furaha na kuacha huzuni eneo hili la Kariakoo, Dar es Salaam, mtaa wa Kongo. Hali ndio hiyo unaweza kuwa unaiona, lakini pia wakazi wamebaki walivyo, maduka yamefungwa, lakini pia tunashuhudia vyombo vya usalama vikiwa vimefika maeneo haya, gari za msaada kwa wagonjwa wa dharura ambulance na zenyewe pia zikiwa zimefika hapa. Lakini unaweza ukatazama namna watu walivyofanya biashara walivyofurika kwenye maduka yao, biashara zimefungwa, siku imesimama, huzuni imetawala, lakini pia sintofahamu ya mali zao, lakini pia sintofahamu ya nini ambacho kinaendelea kwa wafanyabiashara wenzao. Hao ndio unaweza kushuhudia namna ambavyo
Jengo linakuwa kama unavyoona, ila changamoto nyingi ni kule nyuma, kama walikuwa kidogo wanachimbua chimbua. Sasa ukishachimbua lazima unaweka teke. Kwa hiyo teke ile imetoka limeinama, sababu majengo yetu ya Kariakoo unajua store humo humo mizigo mingi na nini. Alafu pia tuombe serikali nao waangalie majengo, kwa majengo chakavu ya siku nyingi, ndio maana inatokea. Kwa maana hiyo hiyo iangalie. Nafikiri toka asubuhi tukafanya uokozi, kuna watu 10 tumepeleka hospitali ni wazima kabisa wametoka, na kuna wengine wanapiga simu ukitaka kuongea nao wanaongea na wewe, lakini ndio ile wanalia tuokoeni, tuokoeni. Serikali kama unavyoona imejaa hapa, inafanya kazi yake ya kuokoa, na wengine tumeokoa watu toka asubuhi tumewapeleka Muhimbili.
Kwanza hongereni na niwapongeze kwa hilo ambalo mmeamua kulichukua kwa ajili ya kuwasapoti wengine ambao wamekumbwa na hili janga. Majengo kama haya yapo hapa Kariakoo na changamoto hili la kuchimba nadhani litaendelea kwa sababu kuna uboreshaji wa majengo mengine, lakini kuna wengine wanatamani kuongeza. Kama nyinyi ambao mnafanya biashara hapa na nyinyi ambao mmeliona changamoto hii, kuna lipi labda la kuiambia serikali?
Serikali inaendelea kuboresha majengo yale ya zamani yanabomolewa, yanaletwa majengo mapya. Kwa hiyo serikali hilo wameliona, na ndio maana changamoto ya kuondoa majengo ya zamani kuweka majengo mapya. Hii imetokea, nafikiri nalo litatoka, ila cha msingi hapa ni uokoaji. Serikali yote iko hapa, unaona wanafanya kazi yao, wanaokoa watu. Yaani serikali yote kwa siku ya leo imehamia hapa. Ili yote tunashukuru, wakiwa tukiambatana na sisi wafanya biashara Kariakoo, tunashukuru serikali inasaidia kwa hilo. Basi tufanye tuokoe wenzetu waliokuwa chini, maisha mengine yaendelee.
Pale mmefanya uokozi, lakini
Salama wazima kabisa. Sasa hawa ambao bado wako chini, uokozi unaendelea, wakiokolewa na bado wanapiga simu. Kwa hiyo watakuwa salama, kama itakuwa nyingine Mwenyezi Mungu atachukua, basi inshallah kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini uokozi unaendelea.
Limewaumiza kiasi gani wafanyabiashara hapa wamekuwaje na store zao, lakini pia ambao mizigo yao ipo kwa kiasi kikubwa, mingine itakuwa imeharibika.
Ni lazima iumize wafanyabiashara. Watu kuna mizigo yao ipo inaokolewa, inawekwa sehemu salama, usalama umekamilika, hakuna mtu wote atakayefanya kitu cha ajabu. Sababu askari wapo, mkuu wa kituo yupo, mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo. Kwa hiyo usalama upo kama unavyoona. Sisi ni nchi yetu ya salama. Salimini, tunaomba tu uokozi uendelee, watu watolewe salama, maisha mengine yaendelee. Asante. Haya, asante.
Upata kusikia sehemu ya waokozi ama watu wa huduma ya msaada akizungumza na waandishi wa habari, na kwa kikubwa naamini kwamba walio ndani kwenye waliokwama kwenye shimo bado wana nafasi ya kuokolewa na bado wana nafasi ya kuishi na bado wana nafasi pia ya kuendelea kupata msaada. Kikubwa watu waendelee kuomba Mungu, Watanzania waendelee kuombea Mungu wenzao, lakini hali ndivyo ilivyo hapa maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Kongo, Dar es Salaam, mtaa ambao jengo kubwa leo asubuhi lilianguka. Lakini pia hapo umeweza kumuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, tangu amefika hajaondoka mpaka wasaa huu, yote hiyo akiwa sehemu ya kusaidia na kusupport shughuli za uokoaji ambazo zinaendelea maeneo hapa. Mimi ni Sikefred Eli Kapitano kutoka Power Media, lakini pia hapa tupo waandishi wengi sana ili kuweza kuihabarisha jamii ya Watanzania kile kinachoendelea hapa. Hilo lililolala.